Mada ya pili Dani inasema, je, maskini wana haki mbele za polisi?
Je, maskini wana haki mbele ya polisi?
Wana haki mbele ya polisi.
Hii ni mada ambayo tumeileta kwa sababu tunajaribu kucompare. Watu walituma kwenye Facebook wakasema, jamani, maskini anafungwa ya kifedha, amenunua, ameiba kuku anafungwa, watu wameiba mabilioni wanaachiwa.
Maskini wa kifedha lakini.
Mimi na mjomba wangu amekaa majela mwaka au miaka miwili kwa sababu ya kuto kulipa shilingi 5,000.
Ndio.
Yaani makosa madogo kwa sisi maskini. Sasa tunaangalia, je, wananchi sisi maskini ambao kipato chetu kidogo na polisi tunakuwaje katika utendaji wa haki?
Hiyo.
Kwanza masikini kuna moja fukara. Kwanza kuna tajiri, fukara na maskini. Haya, sisi nafikiri wote tulioko kwenye hii gari hakuna maskini hata mmoja.
Hebu tofauti ni nini?
Kuna fukara tu. Tofauti ni kwamba tajiri ni mwenye uwezo, fukara ni ambaye uwezo wake ni mdogo. Masikini ana matatizo mpaka ya viungo, kwa sababu hata kipato hakipo kabisa.
Lakini sasa tunaongelea maskini wa fedha.
Fukara huyo ni fukara, si maskini.
Fukara basi. Haya, sisi fukara tufanyeje sasa? Haki yetu tunapata?
Sisi fukara kama fukara, haki kwa polisi hatupati, kwa sababu polisi wa Tanzania wako juu ya sheria. Sasa tupataje haki mtu yuko juu ya sheria? Kwa sababu huwezi kumshtaki polisi wa Tanzania, hashtakiwi.
How? Hata akufanyie vipi?
Hata afanye nini hawezi kushtakiwa polisi wa Tanzania. Hiyo nasema upon to God. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mzee
Hashtakiwi polisi wa Tanzania. Wewe umeshakuona polisi ameshtakiwa mahakamani bwana? Tangu ukue.
Sijawahi, lakini
Wewe umekuwa bwana, wewe una umri mkubwa kabisa. Tangu uzaliwe umeshaona polisi?
miaka 30 na zaidi sijaona
Hakuna polisi anaenda mahakamani.
Polisi na raia ni sawa sawa na fisi na mifupa. Kwa sababu
fisi na mifupa tena. Kwa nini?
gani? Polisi siku zote akienda kimkamata mtu ambaye hali yake ni ya chini, atamkamata kwa kumdhalilisha, na kama atakuwa hana kitu basi huyo jua amekwisha.
Kwanza polisi kwanza anakuja, bwana, hii kesi unaiona jinsi inavyoliva. Hapa ujiandae. Una 200,000 au 300,000, mimi sina. Basi anakuacha kama jinsi ulivyo. Anaenda yule ambaye anajua kabisa hapa hii kesi ikiisha mimi hapa na donge langu, unaona?
Lakini kesi si anasimamia mahakama, ni jaji, sio polisi.
Eh. Ah, kesi kwanza inaanzia kwanza polisi ndio inakoanzia ni polisi kwanza.
Mtaani
Kwa sababu kwanza mimi kwa mfano nikutolee mfano, mimi ninapokaa kwanza kwenye kama nyumba yetu ya jirani hivi wanauza hizi nani hizi, umeona? Unakuta pale maaskari wanakuja wanakamata wale vijana, kuna sehemu kabisa maalum wanaenda nao.
wanauza nini?
Ni ndio nauza nini?
Mihadarati.
Wanauza nani hizi bangi sijui nini, umeona?
Mihadarati.
Umeona? Wanachukua wale vijana alafu wanaenda kuna sehemu maalum wanaenda, yaani kuna sehemu hawapeleki polisi, kuna sehemu wanaenda wanakaa nao, wanakusacha, wanaambia haya leo
Haya.
Umejuaje dada?
mimi najua, tunafahamu, tunafahamu.
Jini hapa wewe, eh?
Mbona sisi tunaishi nao maaskari? Leo mimi maaskari sisi tunaishi nao. Kwa nini tusijue? Anaenda wanawasearch sasa mifukoni na wanaangalia mtu ni shilingi 10 ngapi, wanachukua hapa, nendeni.
Toka hapa.
Kutoka hapa, wanawafukuza nendeni.
Sasa tajiri atafanyiwa hivyo?
Sasa ni hawezi kufanya kitu kama hicho.
Mimi bwana, siku moja nilikamatwa, lakini katika kukamatwa kwangu sikuwa na kesi in fact, lakini ule mshike mshike wake mpaka kufika polisi, hata hamu ilikuwa sina. Nipangisha mtu chumba cha biashara. Bahati mbaya, bahati nzuri, ikatokea shida baina hao watu wanaofanya biashara wenyewe, kaletea na polisi. Basi just imagine, mimi nimempangisha tu yule mtu biashara, nimechukua kodi yangu pale, anaendelea na biashara zake, nitajua anachokiuza nini?
Huwezi jua.
Sasa kilichotokea, wamezulumiana, wameletea na polisi, wamechukuana, wamepelekeana mpaka mahakamani. Nimeenda mahakamani kutaka kujua huyu tatizo lilomkuta nini, imekuwaje.
Mahakamani au kituoni?
Kwanza tumeanza polisi, wakasema huyu kashikwa na mali ya wizi. Akasema sawa. Alo shtaki nani? Wakasema si utamjua huko kwa siku ya mahakama. Tukaenda mahakamani kweli, nikamuona mtu aloshtaki na aloshtakiwa. Sasa polisi kwa njia zetu hizi za kawaida akaja kanikamata mpaka mimi mwenye nyumba. Oh, wewe unahusika na masuala haya kivipi?
Umehifadhi mali ya wizi kwenye nyumba yako.
Nimehifadhi mali ya wizi kwenye nyumba yako, chumbani kwangu, dukani kwa mtu nilompangisha.
Nyumba ni ya kwako.
Nyumba ni ya kwangu, lakini imekutwa wapi? Kwenye duka la mpangaji. Sasa huyu mpangaji ana sehemu yake ya biashara na mimi nina chumba changu, sehemu yangu ya makazi. Inaingia ingia vipi hapa? Kwa ile nikawa sikupata haki yangu, nikaekwa ndani kwa masaa 3.
Kwa hiyo ukawa hujapata haki yako.
Baada ya masaa 3 kuisha, ikabidi wale polisi wanitoe kwa sababu sina kesi. Ilikuwa ni uonevu tu usio na msingi.
Kwa hiyo unaona wananchi sasa tunaonewa wa kipato cha chini.
Tunaonewa sana, sio tunaonewa kidogo. Lakini hii yote inakusanya na kitu kimoja. Unajua, ukiangalia historia ya mtu anayekuwa polisi, asili yake ni maskini. Umeelewa?
Kweli?
Kabisa nakwambia. Mimi ninao wajomba zangu maskari, Lakini nikiangalia ile system ya watu wengi wanaofanya kazi polisi ni maskini. Kwa hiyo anatafuta yeye ajitoe katika hali ya umaskini, ajiweke katika hali ya maisha mazuri. Afanye nini? Lazima akutoe wewe jicho kwa maslahi yake.
Na ukiangalia polisi wengi waliopo kwenye kazi ya polisi, wengi wanaoenda ni wale ambao wameshindwa kwenye maisha ya elimu. Umeelewa bana? Kwamba ameshinda, labda alishindwa kwenye form 4, alishindwa kwenye nini, ameshindwa kuendelea na taaluma nyingine. Kwa hiyo babake anamtafutia kwenye jeshi la polisi kwamba ndio sehemu pekee ambayo anaweza akapata ajira, akaenda huko.
Una uhakika ama unaongea?
Ndio hakika 100% na ushahidi wa kutosha.
Sasa haki na wananchi ikoje?
Haya.
Maskini sisi.
Ndio nataka kurudi kwamba kwanza ndio nataka nikuje kwenye kwamba kwa mtu huyo sasa ambaye ameshindwa kwenye elimu. Kwanza mwingine alikuwa ni jeuri nyumbani, baba yake akaona wote nimpeleke tu polisi huku ili tu asikae hivi. Mtu yule ujue kama anapoenda kwenye jeshi la polisi hawezi kutenda haki. Kwa hasa kwa watu ambao ni maskini. Na leo hii hata mtu yote anayeenda, unajua kwenye wananchi wengi wanalalamika sio kwa sababu ya uhalifu. Ni yule mwananchi anapoenda polisi asaidiwe kwa sababu umaskini wake hana kitu, lakini yule polisi anamtaka nini? Hela. Mimi kwa mfano nimeenda juzi, nilienda kumwekea mtu zamana urafiki.
Katika shida.
Miezi miwili, miezi kama michache ilienda pale. Lakini huwezi kwenda pale kumwekea mtu, yani yule unapozungushwa. Pale nenda hamna huyu, hamna yule, sijui nani. Kwa hiyo kumbe tu anataka nini? Hela. Na kila mtu ameshazoea, na pale polisi hakuna uoga.
Dhamira ile ya kula rushwa kwa kumkandamiza raia, wajaribu kumwogopa Mungu. Kama hawamwogopi mwajiri, wamwogope Mungu, kwa sababu huwezi kumtendea mwanadamu unyama uliopindukia kila siku, utegemee mwisho wake utaishia hakuna. Watatenda walioyatenda huko Rufiji, na hilo ni mwanzo, ni kwamba hali inavyochipukia muda na siku baada ya siku, watu wameshachoka, sio wanachoka, wameshachoka, yani wamefika mwisho.
Watu wanachoka.
Ndio hiyo nasema kwamba wananchi sasa wanafanya hivyo. Sasa ndio unakuta kwamba mtu anapofika mahali uadui sasa, huyu mtu maskini na huyu mtu ambaye tunamuita fukara, inafika mahali sasa kwamba ili kwenda polisi ili apate haki, anaona hawezi kupata haki bure, hawezi kusaidiwa. Sasa hilo jambo ni jambo kubwa ambalo linaleta chuki kati ya nini? Ya polisi na wananchi. Kwa mfano tuangalie kwa mfano jeshi la wananchi. Kwa nini watu wanalipenda sana jeshi la wananchi?
JWTZ.
Watu wanalipenda. Wewe uliza, utahoji, uulize hiyo mada, utaona watu wanalipenda sana jeshi la wananchi kuliko polisi. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu ile nidhamu, wana nidhamu ya hali ya nini? Ya juu. Huwezi kukuta kwamba ukienda kwenye kwenye kambi zao wanakupokea vizuri, wanakuhoji vizuri. Yaani ile nidhamu iliyopo jinsi wanafika mahali ya heshima. Lakini jeshi la polisi nenda, utakuta anamtukana mtu matusi. Wakati yule ndo angemsaidia mwananchi huyu, lakini matusi. Mimi nimeenda kwenye siku moja kwenye kituo kimoja cha Kizuiani pale Mbagala, polisi anatukana matusi.
Wakati mwingine tunaelimika kupitia michoro. Tuone katuni alafu tuendelee na mada. Katuni tumeiona, sasa mada inaendelea.
Kwanza kama serikali ifanye utafiti wa kukagua jeshi la polisi kwamba kila anayeingia pale awe na sifa maalum.
Enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, haya maswala yalianza zamani, mambo ya rushwa, lakini ilikuwa inapigwa vita. Wapo mapolisi wengi ambao wamefukuzwa kazi, wameachishwa kazi kwa ajili ya kufuatiliziwa. Mtu uko kituoni kwake, lakini anafahamika wazi kwamba nini alichokifanya. Kwa hiyo anafuatiliziwa bila huruma wala bila kujali ni mtoto wa nani. Lakini sasa hivi halipo hilo, hawafuatiliziwi kabisa. Yaani ni kwamba wanajifanyia kama wamejiajiri wenyewe. Kwa hiyo wanafanya vile wanavyotaka, na ndio maana hata pale kituoni hakuna aibu, hakuna uoga, wala hakuna huzuni na mtu, wala hakuna huruma wala kujali,
Where is
kwa sababu hawafuatiliziwi. Na ndio maana hii kasumba si kwa polisi tu, mpaka mahospitalini haya maswala yapo.
Wizara kama wizara, kwa sababu kule wizarani sio wa polisi wote, wizara ya mambo ya ndani sio ya polisi wote. Kuna watu ambao sio polisi lakini wanafanya kazi kwenye wizara. Basi wafanye marekebisho, wabadilishe tabia ya polisi waliopo.
Watu wameshuka, wengine wamepanda. Kipindi ni Minibuzz, tunataka kwenda kwenye suluhisho na kumaliza mada tunayojadili. Je, watu maskini, wengine wamesema fukara, wana haki mbele ya polisi? Na kama hawana haki tufanye nini kubadilisha hilo?
Polisi wetu wanahitaji waweze kunani utafiti wa kina, yule mtu anayeingia kwenye jeshi la polisi ni mtu wa namna gani, na yule mtu atakapokuwa ni mtu wa namna gani, atakuwa ni mtu ambaye atafundishwa jinsi gani ya kumsaidia yule raia, na jinsi gani polisi pia naye mwananchi naye anapomsaidia nani yule polisi. Unakuta wote wanasaidiana.
Safi sana.
Itafika mahali kwamba ili jambo la kuvutana kwamba yule mwananchi anaenda pale anapata haki yake, anasaidiwa kwa haraka, atamfurahia polisi kwa sababu anaenda pale anapatiwa haki yake.
Hata sisi wenyewe wananchi pia tunataka pia tujirekebishe. Kwa sababu na sisi wananchi pia tunataka tujue haki zetu ni nini. Kwa sababu wewe usifike tu polisi kwa sababu wanatoa rushwa basi atakapo uifahamu wewe unafika tu pale kwa sababu kunajua kuna rushwa, wewe mkono mbele, haki ujiangalie haki yako. Na pia sisi wananchi tujue haki zetu na polisi nao wajue haki zao kwa wananchi ni nini.